Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali itatoa mwongozo kwa jinsi wanafunzi wa gredi ya sita watakavyoendelea na masomo yao mwaka ujao, tangazo ambalo linafuatia hali ya suitafahamu kuhusu hatma ya zaidi ya watahiniwa milioni 1.2 wanaofanya mtihani wa kitaifa wa gredi ya sita.
Siku ya pili ya mitihani ya kitaifa ya gredi ya sita na darasa la nane, Rais William Ruto alizuru shule ya msingi ya Joseph Kang'ethe hapa jijini Nairobi, ambapo alitangaza kuwa serikali imeimarisha usalama wa mitihani hiyo.
Tumemobilize askari wengi kuhakikisha kwamba mambo ya mitihani inaendelea vizuri katika centers zetu zote.
Rais Ruto akitumia fursa hiyo kutangaza kuwa kitendawili cha jinsi wanafunzi wa gredi ya sita watakavyoendelea na masomo yao mwaka ujao kitateguliwa hivi karibuni.
A decision is going to be made in the very short term so that you can know next year, especially for those who are in grade 6 and grade 7, how they will move and transit to the next level.
Matamshi yaliyoungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua aliyezuru shule ya msingi ya Komarock.
Will be giving the way forward after the president receives an interim report on how we proceed with the CBC and other reforms.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi naye alikuwa katika shule ya msingi ya Kilimani hapa jijini Nairobi, ambapo alipongeza wadau wa elimu kwa juhudi zao za kuhakikisha kuwa zoezi hili la mtihani limefaulu.
Wamejipanga na tunawatakia heri kwa hii shule na kwa mashule zote katika taifa letu.
Na katika kaunti ya Nakuru, katibu wa Wizara ya Elimu ya Msingi Daktari Julius Jwan amefafanua kuwa watahiniwa wa shule 67 za kibinafsi katika kaunti za Bungoma na Uasin Gishu ambazo vifaa vya mitihani havikusambazwa kwazo hapo jana walihamishwa shule zingine zilifungwa kufuatia mlipuko wa virusi vya korona nchini.
These centers closed down and these learners moved on to other schools where they were able to sit their KPSEA. So what I want to clarify is that no learner at all missed exams because a center was closed.
Watahiniwa wa mitihani ya KPSEA na KCPE wanatarajiwa kukamilisha mtihani wao Jumatano hii. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.